Taifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea na kukagua mradi wa mabasi ya mwendokasi DART, huku akiwaagiza wahusika wa mradi huo kukamilisha haraka mapema ifikapo mwezi Januari mwakani. Mwandishi wetu Kisa Mwepiana anayo taarifa kamili.
Katika ziara hiyo iliyohusisha ukaguzi wa vituo vikuu vya mabasi ya mwendokasi ambavyo ni kituo cha Kivukoni, Msimbazi, Magomeni, Ubungo, Kimara na Moroko, Waziri Mkuu Majaliwa amejionea ujenzi wa vituo hivyo huku vingine vikiwa na kasoro kwa kujengwa chini ya kiwango, ambapo ameagiza kasoro hizo kufanyiwa marekebisho haraka kabla ya kuanza huduma ya kusafirisha abiria. Akizungumza na waandishi wa habari wakati wa ziara hiyo, Waziri Kassim Majaliwa amesema ucheleweshwaji wa huduma ya usafiri wa mabasi hayo umetokana na ujenzi wa vituo vya mabasi kwenda taratibu mno, ambapo amesema ni vituo 15 tu ndivyo vilivyokamilika kati ya vituo 27 vinavyotakiwa kujengwa.
Kwa taarifa ambayo mpaka leo hii ninayo, kwa jitihada walizozifanya, nina matumaini kwamba tarehe 10 Januari mabasi yataanza, na kama itakuwa haijakamilika, tumewataka pia wahakikishe vituo vya msingi lazima vifanye kazi: Kimara, Ubungo, Magomeni na kule Feri. Na hizi fida ikiwemo na hii ya Moroko pale Shekilango, nayo pia iwe imekamilishwa kwa haraka kufikia tarehe hiyo.
Aidha, waziri mkuu huyo amesema katika kuhakikisha wamiliki wa daladala wananufaika na mradi huo, serikali imeutaka umoja wa wamiliki wa daladala kuungana na kampuni ya usafirishaji ya Dar es Salaam UDA ili kwa pamoja waweze kuendesha mradi huo kwa mikataba maalum yenye kuwanufaisha wote pasipo upendeleo.
Ina maana kwamba waendeshaji wa daladala tunawaondoa kwenye njia hii ili waende kwenye njia nyingine. Serikali isingependa tuwaache. Serikali nataka tuwahusishe nao wawe sehemu ya umiliki wa uendeshaji wa barabara hizi. Kwa hiyo nilipokuwa naeleza juu ya kupitia mikataba, ni lazima tuwe na mikataba kati ya waendeshaji na serikali inayomiliki miundombinu, lakini pia kuna element ya mitambo inayoruhusu abiria kutambulika kama abiria kamili, maana yake mitambo ya tiketi. Kwa mujibu wa sheria lazima tuwe na mwendeshaji wa tatu ili tuweze kuendesha kwa pamoja kwa ubia.
Kwa kazi yetu sisi ni kuagiza mabasi na ule mfumo wa utozaji nauli. Mabasi yote yapo 140 yako, mmeona yamepaki Jangwani pale, na mifumo yote, mfumo wote wa ukusanyaji wa utozaji nauli umeshaingia. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshauona, upo tayari.
Kama ulivyosikia maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, anataka mapema mwezi ujao Januari mabasi yawe yaanze kutoa huduma. Kwa hiyo tutakwenda kulifanyia kazi.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepeana, Channel 10.